Kuchele TV unaitazama kwa wakati huu, nikukaribishe sana kwa wewe mtazamaji ambaye umekuwa ukifuatilia mara kwa mara. Mimi naitwa Matthew Magasha. Karibu sana kwenye interview ya leo. Tuko na mwanadada ambaye anafanya muziki wa kizazi kipya Bongo Flava kutoka katika wilaya ya Masasi mkoa wa Mtwara. Anaitwa Saphiniel. Huyu ni mwanadada ambaye ni mdogo kabisa ambaye anafanya game ya muziki wa Bongo Flava. Shughuli zake anazifanya katika wilaya ya Masasi. Unapokuwa mnafanya muziki wa Bongo Flava, unakuwa umejiwekea malengo ya nyimbo zako ambazo unahitaji utoke nazo. Mtu anaweza akawa ameweka malengo labda mpaka nifikishe nyimbo 5 ili niweze kuzipeleka media ama kuzisambaza kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sasa hivi ana nyimbo ngapi ambazo tayari ameshazifanya na zingine ambazo zinasikika kwenye redio ama kwenye television?
Nimerekodi nyimbo 7 ila kwa sasa hivi nyimbo 3 ndo zimetoka.
Of course, kwenye utengenezaji wa ngoma pia kuna baadhi ya wasanii ambao tamani uweze kushirikiana nao. Wengi ambao wanafanya vizuri huenda wakawa wasanii ambao wanatokea katika mkoa wako ama wilaya yako. Je, kwake yeye kuna wasanii ambao amewashirikisha kwenye nyimbo zake hizo 7 ambazo tayari ameshazitoa kwa wakati huu?
Hapana, sijawahi kushirikiana na msanii hata mmoja.
Unapoingia kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, unaweza ukawa kuna baadhi ya wasanii ambao unatamani kuwa kama wao, au kuna baadhi ya watu ambao labda, je, kuna mtu yoyote ile ambaye alimshawishi kufanya muziki huu wa Bongo Flava?
Hapana, ni mimi mwenyewe napenda muziki, ndio maana nimejishauri niingie kwenye kuimba.
Amesema ametoa nyimbo zake 7. Je, nyimbo zote hizo 7 zimetengenezwa katika studio moja? Na je, huenda labda ameweza kupita katika studio mbalimbali mpaka kufikia kwa sasa hivi katika studio ambayo anafanyia kazi zake?
Nyimbo zangu zote 7 ametengeneza producer Saichi ambaye yupo katika studio ya Vanishing Boy.
Unapokuwa umetengeneza audio zako kadhaa, kuna matamanio fulani ambayo unataka uyafikie ama unataka uweze kuyafanya, ikiwemo swala zima la utengenezaji wa video. Madirekta wengi sasa hivi ambao wanatengeneza video, je, kuna director yoyote yule ambaye anatamani kufanya naye kazi, ambaye anaona sasa hivi kazi zake zinafanya vizuri?
Hapana, sijawahi bado. Ila ndo nataka nifanye. Si muda mrefu, ni hivi punde. Napenda kazi za director Kaubisi. Natamani kufanya naye kazi.
Wasanii sasa hivi nyimbo zao wamekuwa wakiuza sana kwenye mitandao ya kijamii. Wengi wamekuwa wakipata mafanikio na sasa hivi wameachana na zile kopi kupeleka kwa Wahindi, kwa mam ama akaunti zao za YouTube, wanauza nyimbo zao kupitia huku. Nyimbo zake sasa hivi zinapatikana kwenye mitandao ya kijamii, aidha kwa mtu yoyote aliyoko huku anaweza kutazama ama kusikiliza.
Nyimbo zangu zinapatikana kwenye mitandao ya kijamii kwa wakati huu. Wakisearch Saphiniel watanipata.
Unapokuwa unafanya mziki wa Bongo Flava, kuna baadhi ya changamoto unaweza ukazipitia, hususan kwa kina dada. Kuna changamoto nyingi ambazo wanazipitia hususan katika swala ya muziki. Je, kwake wewe Saphiniel, kuna changamoto zozote zile ambazo anakutana nazo sasa hivi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava?
Ndiyo, ni kwa sababu muziki unasimamiwa, unahitaji hela na nakotoka ni mbali na inahitaji ni hela.
Mimi naitwa Matthew Magasha. Hii ni Kuchele TV ambayo umekuwa ukiitazama mara kwa mara. Nikusihi tu usiache kusubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kuweza kupata interview na habari mbalimbali. Endelea kutucheki zaidi. Kwa interview zaidi pia unaweza kuwasiliana nasi kwa namba za 0718 31 17 13.